Maana yake nini? Yanga imechoka kwa sababu hakuna aliyebaki nje. Kwanza wapi mwako kuona Mjerumani anafundisha soka letu hapa? Tokea lini? Hawezi. Utagundua kwamba Yanga wao watajie supu tu. Wanapenda sana michuzi, sijui kwa nini.
Michuzi.
Yaani wako watajie tu bana kesho kuna mchuzi.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, dakika 90 za mchezo zimetamatika na Yanga Afrika amekubali kipigo cha goli 2-0. Mbele yako nipo na mchungaji wa Simba ambaye mara zote lakini pia mapema alisema Yanga hii imekata moto na tutaona kwenye michuano ya klabu bingwa. Yale ambayo aliyazungumza ndiyo ambayo sasa hivi yanatokea. Watu wanasema wewe ni nabii. Mchungaji,
Mimi sasa hivi sina la kuongea tena. Mimi nikiongea naonekana sasa hivi ndio mchawi mwenyewe. Sasa hivi mimi nanyamaza tu. Kwa sababu yote ninayosema sasa hivi yanatokea, sasa mimi naogopa. Wasio wakaniona labda mimi na matatizo gani. Kwa sababu gani? Mimi watu wananidharau kisa wakisikia mchungaji. Bila kujua mimi nimejua mpira hata kabla hao watu wengine. Mimi ninaujua mpira kuliko watu wanavyofikiria. Ila tu neno mchungaji ndio linaloniponza mimi.
kisa mchungaji.
Ndio linaloniponza mimi. Kwa mtu nikwambia bwana timu mbovu anielewi. Watu wamenitukana sana. Niliwaambia tokea siku nyingi Yanga wamedrop. Tena mimi nilisema Yanga bado ilikuwa inaonekana bado inatoa matokeo. Kwa sababu imetoka kumfunga Mwabeshi goli 4. Alafu unaambia timu mbovu watu watakuona mtu ajabu. Lakini nilipoiangalia tu nikajua hii hapa hamna kitu. Labda mimi na jicho tofauti na watu wengine. Lakini Yanga ilianza kupoteana siku nyingi. Ndio swala likaanza ile kubeba bebwa sasa ile. Kubeba bebwa ile. Sasa ilikuwa wanabebwa nao kubadilika. Wakajua labda ndio uwezo wetu. Hapana. Yanga alidrop ikafikia hatua Yanga akaanza kushinda goli moja moja. Moja moja moja, kaambia jamani hii timu inaanguka hii. Oh, mchungaji wewe hujui mpira. Oh, si nini kitu gani? Nikamwambia sasa itaanza kufungwa, ikaanza kufungwa. Mechi ya kwanza imefungwa, mechi ya pili. Sasa hivi ni mechi ya tatu. Na niliwaambia katika kundi hili Yanga atashika mkia.
Kwanza umeyapokeaje matokeo ya mtani ambaye anaiwakilisha vyema Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika? Nyinyi kama Simba na Yanga umepokeaje kufungwa kwa Dar es Salaam Yanga Afrika?
Inasikitisha, maana ni mwakilishi wa yeye ndio yuko klabu bingwa, mwakilishi wa nchi. Inasikitisha kwa sababu mambo hao hawatuzingatii, wanatudharau. Unajua kuna watu wakizungumza wanawasikiliza, ila kuna watu wengine wanaona kama sio vipi. Hapana, ubongo ni ule ule na uwezo ni ule ule, tofauti sehemu ya kuzungumzia tu. Sasa wao wanajua labda sehemu ya kuzungumzia ukiwa labda kwenye redio fulani ndio itaonekana kwamba unachozungumza ni sahihi, ndio hapo watu wanapopotea. Lakini kama ni ushauri, Yanga tumeusema sana, tumeutoa sana kwamba Yanga wachezaji wamefikia kwenye top. Mimi kafikia hatua mpaka nafanya hivi mikono hivi juu, nasema Yanga wamefika kwenye top, kinachosubiriwa ku drop. Kama unakumbuka maneno yangu yote. Simuona sasa hivi ndio hivi wana drop sasa wenyewe. Basi mimi sishangai kwa sababu nilishasema. Nilikuwa nasubiria tu muda ufike. Na mimi nataka waende hivi hivi wakijua kwamba wana timu nzuri hivi hivi. Twende nao hivi hivi wakijua kwamba timu nzuri. Itakalokuja kutokea ni kwamba watashika mkia kwenye kundi. Maana yake ni nini? Yanga wanaenda kwa mazoea. Yanga mwaka juzi, mwaka jana wanajua ndio Yanga ile ile. Majira yanabadilika na wakati unabadilika. Na wachezaji wao wanachoka. Wachezaji wamefikia kwenye fulu mwisho. Ningekutajia mpaka na wachezaji ambao wana drop, lakini bado wako watu hawaelewi. Sasa naona jibu wamelipata kuanzia leo. Sio kuanzia leo. Mechi ya kwanza kaona bahati mbaya. Mechi ya pili kaona bahati mbaya. Ya leo wameona sio bahati mbaya sasa. Wachezaji wote leo wataja wamedrop ndo hawa.
Chuma mbili bila.
Inafikia hatua mpaka Diarra sasa hivi anadhalilishwa. Mara apige msamba, mara ampige tobo. Ndio inavyokuwa sasa hivi. Wakasema eti oh, labda mechi zile mbili Baka kuwepo, ana Baka leo Koplo yupo. Koplo leo alikuwepo masaa yote.
Job yupo.
Ya, lakini Koplo ndio sasa hivi watu wanamnyang'anya mipira na watu wanafunga.
Chama mwokoaji
Haya, wakasema oh, labda akiingia Chama atajua kwa jahazi. Ni yale yale. Kwa hiyo hata yote niliyosema, nashukuru Mungu yametimia. Ndio wajue kwamba katika taifa hili kuna mchungaji. Wajue katika taifa hili kuna mchungaji akisema inakuwa.
yanatenda.
Na mimi nataka watu waendelee kunidharau hivi hivi, mimi naenda na majibu tu. Mimi siendi eti kwa kusikia eti sina nini. Mimi majibu ndio yatazidi kunitambulisha. Niliyosema je, nimefeli? Je, niliyosema hajatimia? Yametimia. Sasa watu wanamuona mtu mchungaji mpaka uvae majoho.
Uvae na kofia ile kubwa ya kwenda juu hivi. Ndio wanajua mchungaji huyu.
Mchungaji, tuje hapa.
Ngoja kwanza. Watu waelewe. Wanajua kwa mchungaji mpaka uvae ile gauni refu, uvae ile kofia juu, wanajua kweli huyu mchungaji. Ila kwa hujavaa zile wanajua ni mchungaji. Mungu anamtumia mtu yoyote. Yoyote anamtumia ambaye yeye ana mahusiano naye. Sasa Mungu mimi ananitumia, nikwambia mnapotea, mnapotea. Ila watu dharau. Basi iwe mechi moja, sio mechi moja. Mimi nakwambia hivi. Yanga kama hawatafanya kama alivyoelekeza, hali itazidi kuwa mbaya. Mbona Simba wamenisikia? Uongozi wa Simba wamenisikia na wananiheshimu. Simba je, inafanya vizuri? Inafanya vibaya? Iko vizuri. Maana yake nini? Wanaheshimu watumishi wa Mungu. Wanamheshimu mchungaji. Uwezekani uongozi wa Simba wanasema mchungaji, leo tuna mechi, endelea nenda kaombe. Yanga umesikia mambo kama hayo? Huwezi kusikia mambo kama hayo. Lakini upande wa Simba mambo hayo unasikia. Unapigiwa simu na viongozi. Wanakuambia bwana, timu inacheza leo. Funga na kuomba. Nikamwambia bwana, hiyo haina shida. Ndo kazi yangu. Na mimi nakwambia hivi, Simba isipochukua ubingwa mwaka huu na uchungaji naacha. Na maneno haya nilisema kabla. Kwa sababu mchungaji safari kama kuambatana na timu lazima achukue ubingwa wa ligi kuu. Na dalili zinaonekana na watu wanaanza ku appreciate kwamba mchungaji vitu ambavyo anasema vipo. Wale jamaa upande wa pili wananicheka. Mchungaji gani? Nataka mchungaji awe mpaka kwenye awe amevaa ile nani ile joo lile ndio anajua mchungaji. Mchungaji Mungu hayuko vile. Mungu anamtumia mtu yoyote. Sasa leo hii nataka niwadhibitishie Tanzania wajue kwamba mchungaji akisema linatokea, na yote ametokea. Yote ambayo nimesema.
Bwana, chuma 2-0 zikasikika sauti za chini chini zikisema we miss you daddy Gamondi.
Lazima watamkumbuka sana Gamondi. Gamondi ameondolewa pale Yanga sio kwa sababu ile kufungwa zile mechi mbili. Wamemtoa kwa ajili ya mambo yao mengine. Lakini hata Gamondi angeendelea kuwepo, shida iliyoko Yanga Afrika, narudia tena, shida wachezaji washachoka. Wachezaji wamechoka, wanataka wafanye reshuffle. Kwani mambo haya ni mageni? Mambo haya ndio yalikuwepo Simba. Simba sisi tukahama uwanja tukakimbilia mpaka Morogoro. Vipi? Wakamwambia tunaonewa. Wakamwambia basi utafungiwa huko Morogoro, tukafungiwa Morogoro huko huko. Tulihama viwanja karibu vyote. Tukagundua kwamba shida yetu kubwa Simba labda ni kocha, tukamfukuza Robertinho. Tukakaa tukagundua kwamba tukasema kwa tumlete mwingine, tukamleta nani? Benchika. Benchika ni kocha mkubwa, akaja akazalilika Dar es Salaam. Naye akafukuzwa. Tukaja kugundua kwamba tatizo sio nini? Sio kocha, tuanze moja. Na kuanza moja siku zote sio makosa. Tukaanza moja. Magoli uko wapi? Magoli niko hapa. Anza zunguka Afrika, tuletee ma MVP, tuletee hapa. Magoli akaanza kuzunguka kila nchi. Watu wakamwona kama Magoli ana akili. Anawakusanya, anawakusanya, anawaleta. Watu wakasema vichikiri hivi haviwezi kukliki. Sisi tuna watu ambao wamekomaa, ambao ni machua kwenye timu zao. Wakina Chama, wakina nani? Simba wakusikiliza ile neno. Bado wakaendelea kukaa na wale watoto. Mwalimu akaletwa kijana. Ikawa Simba sasa anacheza, anatengeneza timu. Anacheza, anatengeneza timu. Ndio timu unayoiona sasa hivi ni tishio sasa hivi. Na bado itazidi kuwa tishio barani Afrika. Na bado Simba wanaendelea kusajili.
Vipi kwenye kibarua cha kocha mpya wa Yanga Afrika? Mimi wana imani naye tena, lakini pia ile rekodi ambayo wananchi walipitia msimu uliopita inaonekana kama viatu vyake havimtoshi.
Nilikwambia yule afiki Christmas. Na bahati mbaya madalili zishaonekana. Na hisi atakaye kuja pale ni Uchebe. Ya. Na wasiwasi Uchebe atakuja Yanga Afrika. Huyu Mjerumani kwa Yanga ile haiwezi. Ama leo uchukue Mchebe ambaye ni mzoefu na ligi ya hapa. Naye huyu hana muda. Ndio maana kwamba Christmas afiki. Watampa mechi nyingine. Na tunafurahi endelee kupewa mechi nyingine. Lakini huyu hawezi kuhimili mikiki ya timu kama Yanga Afrika, hawezi. Kwanza wapi mwako mwana Mjerumani anafundisha soka letu hapa? Tokea lini? Hawezi. Na mbele. Na Yanga shida kubwa leo unavyojua leo ndo atagundua maneno nilikuwa anayasema kwamba shida ya Yanga sio kocha. Shida ya Yanga ilikuwa ni wachezaji. Basi. Leo hii hata Yanga kijitahidi vipi asingeweza kufuka kutoka na nini? Uwezo wa wachezaji umefikia mwisho. Wanakutana na energy ndogo. Kama yule kijana wa huko, maana yake nini? Yanga imechoka kwa sababu hakuna aliyebaki nje. Utagundua kwamba Yanga wao watajie supu tu. Wanapenda sana michuzi, sijui kwa nini.
Michuzi
Yaani wako watajie tu bana kesho kuna mchuzi. Utawashangaa wanakuja.
kwenda uwanjani.
Wao waende wana muda huo. Hivi leo kwa wametegea leo. Washinde kesho waitani wakanywa mchuzi. Sasa bahati mbaya mchuzi tena umeingia.
Alafu amkumbuke sana Magoma naye. Usimdharau mtu. Magoma anakuambia bado mechi mbili. Mechi mbili. Kwani Yanga kafungwa ngapi?
Mechi 5 mfululizo.
5 mfululizo. Si bado mechi mbili. Unaitwa kurujuani.
Kurujua.
Naona ndo inafanya kazi. Na akasema mtaniita na watamuita muda si mrefu.
Wakae meza moja.
Wewe kama moja lazima watamuita. Hata mimi.
Na kwani wewe unahusikaje?
Mimi kuna vitu nawaharibia. Mimi uwepo wangu tu hata kuzungumza kuna vitu vinaharibika automatically. Kwa hiyo hata mimi niko njiani. Kuna simu nilipigwa jana. Tukifungwa kesho lazima utakuita. Lazima utaniita na mimi. Kwamba niache kuitabiria mabaya Yanga.